Mara nyingi mimi nikianza kuzungumza napendaga kutoa shukurani kwa wale wote ambao wana support hii event. Na kubwa zaidi ni kuja kwenu nyinyi wanahabari, kwa sababu tangu tulivyoanza msimu wa kwanza mmekuwa mkitusapoti na kuifikisha habari kwa wale ambao wanakusudiwa kuipata. Kwa hiyo asanteni sana na karibuni. So kama dada Doris alivyoongea, nadhani kampeni hizi zilikuwa zina malengo tofauti tofauti katika misimu yote ambayo tunacheza. Msimu huu kama dada Doris alivyoongea, lengo ni kusaidia wazazi ambao wanajifungua kabla ya wakati kwa kupata vifaa tiba kwa ajili ya kuwahudumia watoto pamoja na mama ambao wanajifungua kabla ya wakati. Kama watu wengi hawafahamu, mtoto ambaye anazaliwa kabla ya wakati amekuwa na changamoto kubwa sana, na kiasi cha kwamba wengi wao hawawezi kufika katika umri ambao tunasema mtoto anaweza kuwa kama sisi au kama nyinyi ambao mko hapo. Kwa hiyo msimu huu tumeangalia zaidi katika kuwasaidia watoto hawa ili mwisho wa siku tuweze kuwapata wengine ambao mnakuwa mnatuangalia leo hii mkiwa na afya njema kama dada Doris alivyosema, yeye alikuwa ni mmojawapo ya hawa watoto, na bahati nzuri amepata malezi na alipata matibabu mazuri mpaka kufikia hatua hii leo anaitumia ile changamoto kuwasaidia wengine. La pili ambalo nataka kuliongea ni, nafikiri kuna mtu mmoja amekosekana hapa, nadhani anatetemeka, anaogopa, ameogopa kuja kwa sababu hana timu ya ushindani. Nadhani hamumuoni hapa. Kwa naomba mumfikishie pia salamu kwamba aidha amekuja hapa au hajaja, kesho kipigo kiko pale pale, nitampiga. Na nadhani mheshimiwa rais mstaafu ndo kuna kombe kesho, si ndio? Nani wale? Kuna kombe. Kwa hiyo nitalichukua kombe kutoka kwenye mikono ya Mheshimiwa Rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Sina mengi ya kuongea zaidi ya kumkaribisha mwalimu aelezee plani za mechi ilivyo na ni jinsi gani tutaenda kushinda mchezo wa kesho. Mwalimu Julio, karibu sana.
Kabla
Tiba. Shangaa.
Nimshukuru Da Doris kwa sababu ni mtu ambaye ameplan kitu yeye kilichomtokea. Sasa huyu ni mtu mzuri. Lakini nampongeza mdogo wangu, lakini mchezaji wangu Sama Goal. Ni mchezaji mwenye discipline ya hali ya juu, that's why akiniita kwenye vitu vyake sichomoki. Samatta nimemfundisha mpira, lakini alikuwa na discipline ya hali ya juu ambao kama wachezaji wetu wa Tanzania watamuiga Samatta, nafikiri watafika mbali sana. Nataka nikupe story ndogo ya Samatta. Tuligombana lakini baadaye nikaja kufurahi. Tulikuwa Nigeria under 23. Samatta tunaenda kwenye shopping, unajua muda mchache. Sasa wakati tunaenda shopping, Samatta na Thomas Ulimwengu wako chumbani, marafiki sana, wameweka vidude vyenu vya ujana hiyo. Sisi tunawasubiri chini, wao wako vyumbani. Mimi nilikasirika sana. Nikapanda chumbani, nikafungua mlango na wakuta wamelala. Kama nyie vipi? Kwa ustaa gani? Sasa wao kwa sababu wamevaa zile earphone hawanisikii. Wakasema, vipi teacher? Nikamwambia sisi tunangoja chini, nyinyi mnatuletea mambo ya kipuuzi bwana. Sasa teacher sisi tushamwambia.
Hilo sio neno uliosema.
Nikamwambia, akasema tumeshamwambia nani kitu manager sisi hatuwezi kwenda hiyo safari, tunapumzika mwalimu, tunafanya concentration ya mechi ya kesho.
Alisema.
Bado niliondoka na hasira, lakini tukaja tukacheza mechi tukafungwa 2-1, lakini tulikuja hapa tukashinda 2-1, tukaenda kwenye penalty tukawatoa na walikuwa Cameroon, tukawatoa. Lakini sasa kuna siku mimi naenda Qatar kwa watoto wangu, Samatta ndege anaoshuka mimi ndo napanda. Sasa tumekutana nje pale. Samatta kapendeza vizuri kabisa, kocha vipi, akanihug pale na nini fresh. Baada ya pale ananionyesha chini mguu. Nini? Ananiambia teacher, yale niliyokuambia kwamba wakati wa kununua raba kipindi kile ulikuwa haujafika. Sasa hivi umefika, unaona hii raba dola 300. Sikukumbuka mimi kipindi kile. Niliona natoka na machozi, by then naenda kwa watoto wangu nikawa encourage na wao wawe kama Samatta. Kwa hiyo kama watoto wote watakuwa na tabia alizokuwa nazo wewe mheshimiwa, basi itakuwa ni jambo jema sana. Kwa hiyo mimi namshukuru kwa sababu hii zoezi la kwanza kabisa, mtu wa kwanza tumeanza naye mimi, nikawa kocha wa kwanza.
Lakini baadaye wakaja watu wao wanakimbiza sana, mara vipi, nikawa sipo. Leo Samatta kanikumbuka tena, nimekuja kwenye hii shughuli. Kwa hiyo haya mambo mengine yanamhusu dada Doris na Samatta mwenyewe katika mchango wao wa kuweza kusaidia watoto. Although na mimi natakiwa niwemo. Lakini kwenye pati yangu sasa, mimi nasema, kasema neno moja zuri kwamba sisi ni watu wa mpira. Kiba ni mtu wa muziki. Pamoja kwamba ametengeneza kitu chake, tunakubaliana naye na tunajua anajua mpira. Lakini mimi niseme tu kwamba kesho hii ya leo hii asikosekane. Tunataka tuwatandike na yeye akiwepo. Timu yangu iko vizuri kwa sababu ina wachezaji wenye akili zilizotimia. Wachezaji wangu mimi professional wanaocheza nje, wachezaji wangu wengi timu ya taifa. Sasa sijui atachukua wanamuziki mwenzie au namna gani. Lakini naamini katika mchezo wa kesho timu Kiba atapigwa sana na timu Samatta. Na huyu hapa namkabidhi goli mbili hapa sasa hivi atafunga kesho, na kwa sababu mwenyewe kapteni atachukua na hicho kikombe. Baada ya hayo machache niseme niwashukuru kwa kuja kwenu. Nyinyi watu mmekuwa watu wenye mchango mzuri kwenye event zote ambazo mnazitaka, mkizitaka, lakini kuna zingine kama mtaki mnakuwa bagmashi, lakini mnazozitaka mnakuwa mko vizuri na mambo yanaenda vizuri kabisa.
Watu muhimu sana.
Kwa hiyo niwaombe muendelee na moyo huo, kwa sababu hili mnalifanya ni jambo la jamii. Pamoja kwamba kutakuwa na mchezo, lakini mchezo unakuja baada ya jambo jema ambalo tumelikusudia. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena namshukuru na kumpongeza Dada Doris pamoja naye Samagol, lakini siwezi kumsahau Ali Kiba kwa sababu hawa watu ni watu ambao wamekuja na kofia tofauti, mmoja footballer, mmoja musician, lakini wote kwa umoja wao ndio wamejenga kitu hichi ambacho kwa leo kinakuwa na impact kubwa. Niwaombe wanahabari, lipiganieni sana hili jambo. Leo Dada Doris kaleta, lakini kesho kinaweza kaja kitu kingine na kingine ili kuleta hili jambo likawa na ubora, kwa sababu watoto wenye matatizo wako wengi. Leo watoto ambao wamezaliwa kabla ya wakati, Dada Doris akiwa mmoja wapo, lakini kuna watoto yatima ambao nao wanahitaji msaada, lakini kuna watu wenye vichwa vikubwa, watoto wale wapo. Kuna watoto ambao wanazaliwa sijui mioyo mikubwa nini, wote wapo. Kwa hiyo tunaenda step by step mpaka tufika katika lile ambalo tulikusudia. Sisi leo binadamu tuna ambacho tunajivunia kwa sababu tunapata pumzi ya Mwenyezi Mungu, lakini tunafanya kazi, mnapata mishahara, mnasaidia familia zenu. Tukumbuke hawa watu ambao Dada Doris ameanzisha pamoja na Samatta kukubali kujoin naye pamoja na Kiba ili kuliweka hili jambo liende vizuri. Kwa hiyo niwaombe kwa mara nyingine na nawapongeza kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaofanya. Tuwe wa kweli, tutetee watoto wetu ili tuweze kupata taifa bora la Watanzania wenye akili zilizotimia. Asanteni sana.
Asanteni sana. Au kuwa katika programu ya hizi mechi, kwa sababu nakumbuka tulicheza Iringa tuka draw na ile mechi ikawa imeisha kwa draw. Ushindi wa mwisho wa Ali ulienda kwenye penalty na kukuwa na makubaliano ya kwamba hiyo mechi inaenda kwenye penalty. Kwa hiyo mimi kwangu nahesabu ile ni draw na nimempiga mara mbili, tumedraw mara mbili, amepata ushindi mara moja. Limeisha.
Toa sauti, acha oga.
Habari za mchana jamani. Kuna dharura kidogo amepata mwenyekiti, kwa hiyo atawakilishwa na bwana
Mimi tena.
kwa sababu wote ni wenyekiti katika kitaasisi, lakini kitimu sasa mimi nipo katika kutoa taarifa zake kama timu. Kwanza kabisa kesho ndio kilele cha kampeni yetu ambayo tulianza tarehe 12 Mei. Kwa hiyo kesho ndio kilele rasmi kabisa ambapo kutafanyika mpambano kati ya timu Kiba na timu Samatta kesho Azam Complex Chamazi. Mechi itaanza saa 11 jioni. Lakini kabla hapo kutakuwa na mechi za utangulizi ambapo mtaa ambao amezaliwa na kulelewa Mbwana Ali Samatta, mtaa Mbagala, utacheza na mtaa ambao amezaliwa na kulelewa Ali Kiba, mtaa wa Kariakoo. Hiyo ni pre-match. Wanapasuana kabla ya wenye mechi kukutana. Na kesho tutakuwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ambaye ni rais mstaafu wa awamu ya 4 Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tiketi zimeshaanza kuuzwa ambapo kiingilio cha kawaida ni shilingi 3000, bei ya kawaida tu ya Mtanzania. Hatutegemee watu watakosa hiyo pesa kesho kwa sababu ya kampeni ambayo tulianza muda mrefu sana, na VIP itakuwa ni shilingi 5000. Kwa hivyo wote mnakaribishwa kesho, ambapo milango itakuwa wazi kuanzia saa 1 asubuhi. Lakini pia kutakuwa na this time around tumeweka kidogo utofauti, kutakuwa na performance ya muziki ambapo kutakuwa na Dogo Elisha ambaye ndio mfalme wa Mbagala kule, kutakuwa na Keituga kutoka Kings Music, Lakini pia kutakuwa na burudani za sarakasi. Kwa hivyo kesho kutakuwa na burudani ya hali ya juu sana. Sasa nisingependa watu wabaki nyumbani, kesho waje. Lakini kama mtu atakosa kuja au kama mtu anaishi mbali sana, basi atuni tu Azam TV ambao ni moja ya wadhamini wetu. Lakini pia ukiwa na maziwa yako ya Asas pembeni na ulinzi wa KF Security, basi mambo yanakuwa bam bam. Lakini pia tunapenda kushukuru wadhamini wetu ambao wamekuwa wakijitolea. Leo kazi tunayo, ambao ndo watakuwa sehemu ya mgahawa ambao wametusupport kwa ajili ya chakula. Kwa hivyo na wadhamini wote ambao wameshirikiana.